Jambo Tanzania, Jumatatu njema, tumeamka salama. Naitwa Mbozi Katala. Mengi tunayo hii leo tumekuandalia. Tutakuwa na mazungumzo hapa yanayohusu masuala ambayo yanakugusa Mtanzania, lakini pia waweza kutupata katika simu yako ya mkononi maeneo yoyote uliyopo duniani kupitia app ya TBC Live. Utatupata moja kwa moja sehemu yoyote uliyopo duniani. Tuanze Jambo Tanzania kwa taarifa habari inayosomwa na Oscar Urasa.
Naam, ni Jumatatu ya Disemba 2 mwaka 2018. Sina shaka mzima mtazamaji wa TBC1. Karibu kwenye taarifa ya habari kwenye Jambo Tanzania awamu ya kwanza Disemba 3 leo mtazamaji. Tuanze taarifa hii ya habari na taarifa inayosema naibu katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI anayeshughulikia elimu Tixon Nzunda amepiga marufuku viongozi kujichukulia hatua na kutoa adhabu ikiwa ni pamoja na kutengua madaraka kwa walimu wakuu wa shule za msingi, adhabu ambazo zimekuwa zikiwadhalilisha walimu. Nzunda amesema hayo wilayani Manyoni mkoani Singida wakati akikagua miradi ya maendeleo hususani kwenye sekta ya elimu, ambapo amesema imezuka tabia kwa viongozi wa mikoa na wilaya kuwavua vyeo walimu wakuu pindi shule zao zinapofanya vibaya kwenye matokeo ya darasa la saba.
Kwa hiyo sitaki tuwaadhibu kwenye vigezo ambavyo ni subjective, havipo professional. Au mheshimiwa mwenyekiti, kama mtoto alibahatika hakubahatika akapata utapiamlo toka mdogo, unategemea huyo mwalimu hata angemfundisha vizuri kiasi gani atafaulu? Sasa swala la lishe ni la mwalimu? Au huyo mwanafunzi anaenda shuleni na njaa toka asubuhi mpaka jioni, akikaa mle darasani yule anamfundisha haelewi, ni tatizo la mwalimu? Kwa nini tuje tumwadhibu mwalimu mkuu wa shule kwa sababu tu ya matokeo? Hawa walimu niliowaambia 14% wanatoroka kila siku na 54% hawafundishi darasani. Nyinyi kama halmashauri mlichukua hatua gani? Maana wakati huo ndio mlitakiwa mwalimu mkuu hakuwajibika, mchukue hatua. Mwalimu mtoro mchukue hatua ili afukuzwe kazini, aingie mwalimu mwingine, tumwajiri mwalimu mwingine. Hamkuchukua huko hatua. Alafu mihemko ya mwisho ndio mnakuja kumwadhibu mwalimu mkuu na mratibu elimu kata. Hilo kuanzia sasa hakuna.
Naam, aidha Nzunda amesema kiongozi atakayekiuka na kumwajibisha mwalimu bila kujua chanzo cha shule yake kufanya vibaya, TAMISEMI itatengua uamuzi huo.
Na nimeagiza actually, tunatoa maelekezo kabisa. Mkifanya hivyo sisi tutatengua. Sasa itakuwa ni aibu kwenu viongozi. Hatutaki pia hawa muwaonee kwa mambo ambayo ni hayako katika misingi ya kitaaluma. Nataka waendelee kuwatengua. Watawamaliza. Alafu watawafanya bidhaa. Kwa hiyo hilo tumekataa. Kuna mwalimu mmoja kule Musoma, nafikiri dedi mwenzio, kataka na mihemko ya Dar es Salaam kule, anafika anasema tumeferi, tumekuwa wa mwisho, simamisha wote, sijui karibu 10 na kitu, 60 na kitu. Nimewaambia warudishe mara moja.
Na mkoani Morogoro, kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani humo kimewafukuza kazi watumishi watano kwa utoro kazini, huku kikiwarejesha kazini wahasibu watatu baada ya kubainika kutokuwa na hatia. Uamuzi huo umetolewa na mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri ya Kilosa Hassan Mkopi, ambaye amesema hatua hiyo ya kufukuzwa kazi kwa watumishi hao imetokana na kamati ya uchunguzi iliyoundwa kuchunguza mienendo yao na kuwakuta na hatia. Monica Liampawe na taarifa kamili kutoka mkoani Morogoro.
Kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kinachojadili masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ukusanyaji wa mapato ya halmashauri hiyo na mienendo ya watumishi. Akitoa taarifa ya kamati iliyoundwa kuchunguza maadili ya watumishi wanane, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hassan Mkopi amesema baraza limeazimia kuwafukuza kazi watumishi watano waliobainika kuwa watoro kazini.
Kati ya watumishi 8, watatu kati yao hawajakutwa na hatia ya kutenda kosa, hivyo uamuzi uliofikiwa warudishwe kazini kwa mujibu wa taratibu na waandikiwe barua ya kukumbushwa kuzingatia maadili ya utumishi. Awali waliotolewa kwenye mfumo wa malipo ya mishahara wakati wa uhakiki wa watumishi hewa, na wengine watano wamekutwa na hatia ya kutenda kosa la utoro, Hivyo uamuzi uliofikiwa ni kuwafukuza kazi.
Katika kikao hicho cha baraza, baadhi ya madiwani wamesikitishwa na ukusanyaji hafifu wa mapato ya halmashauri unaotokana na usimamizi mbovu wa wataalamu.
Pesa za halmashauri zinaliwa, sisi madiwani tunalalamika mapato mapato, hatimaye tunashindwa kuongeza hata asilimia za waheshimiwa madiwani, angalau tunaweza tukafika kiwango fulani katika 350,000 mpaka 500,000. Kama pesa zinapatikana nyingi, mheshimiwa, kwa nini madiwani tusijilipe katika asilimia nzuri?
Tunashindwa kutekeleza kwa baadhi ya miradi ya maendeleo kwa ukosefu wa fedha. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii hatupaswi kuichukulia hoja nyepesi. Tunahitaji hoja hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuifanyie mjadala wa kutosha.
Ni Monica Liampoe, TBC, Kilosa.
Tabora, baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Nzega mkoani humo limewasimamisha kazi watumishi wawili wa idara ya ardhi katika halmashauri hiyo kwa tuhuma za kuwatodha wananchi fedha za upimaji wa viwanja, ada za kibali cha ujenzi wa makazi na malipo ya hati ya viwanja bila kuwapatia wananchi stakabadhi yoyote. Akizungumzia hatua hiyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nzega Kiwele Bundala amesema watumishi hao wamesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi kwa tuhuma hizo za kukusanya fedha bila kuzifikisha kwenye halmashauri hiyo. Dr. Elias na taarifa kamili.
Katika mwaka wa fedha wa 2018 2019, halmashauri ya wilaya Nzega mkoani Tabora imepanga kukusanya takriban shilingi bilioni 2.5 kutokana na vyanzo vyake vya ndani, ambapo zaidi ya shilingi milioni 636 zinapaswa kukusanywa kila robo ya mwaka wa fedha. Hata hivyo, kutokana na mianya mingi ya upotevu wa mapato katika robo ya kwanza, halmashauri hiyo imekusanya zaidi ya shilingi milioni 479 ambazo ni chini ya lengo la kukusanya shilingi milioni 636 kila robo ya mwaka.
Tumekuwa tukishangazwa, ukienda katika kata zetu nyingi watu wanajenga, watu wanao vibali, lakini fedha hazifiki halmashauri.
Vilevile kuna vyanzo vingine kama minada, magulio, ushuru mbalimbali havikusanyi kwa kadri tulivyokubaliana kwenye vikao vyetu halali.
Kata ya Nata kama nilivyosema ina viwanda 13. Leo wakulima wanaamua kubeba mazao yao kupeleka kwenye wilaya nyingine ya Igunga, wanapeleka Choma kwa sababu barabara ni nzuri.
Hali hiyo imeathiri utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi.
Baadhi ya miradi ya maendeleo imekwama. Tunayo maboma ya madarasa, tuna maboma ya zahanati, tuna maboma ya nyumba za walimu.
Uvujaji wa mapato ya halmashauri imekuwa na athari kubwa sana, kwa sababu kile tulichopanga kitekelezwa hakitekelezeki.
Katika kukomesha vitendo vya upotevu wa mapato, baraza la madiwani la halmashauri hiyo ya Nzega limewasimamisha kazi watumishi wawili wa idara ya ardhi ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazowakabili.
Watumishi wawili wasimame kazi ili kupisha uchunguzi kwa malalamiko ambayo yanawahusu dhidi yao.
Tuendelee hivi, tusimuonee mtu, lakini pale ambapo panastahili kuzungumza tuzungumze.
Lakini nia ni kutuweka sawa ili tuendane katika kuwahudumia wananchi wanyonge.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Wizara ya Maliasili na Utalii imesema itaendeleza jitihada zake za mapambano dhidi ya ujangili kwa kuimarisha mafunzo kwa wafanyakazi wanaosimamia taasisi za uhifadhi wa wanyamapori na kuendelea kupambana na kudhibiti ujangili wa tembo na kuokoa mapato yanayopotea kutokana na maliasili zilizopo. Akifunga mafunzo ya kijeshi kwa wahifadhi na askari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TANAPA na Ngorongoro yaliyofanyika katika kituo cha mafunzo Mlele mkoani Katavi, naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki amesema maaskari hao wanatakiwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha rasilimali za nchi hazihujumiwi. Adolf Mbata na taarifa kamili kutoka mkoani Katavi.
Ni mafunzo ya wahifadhi wa wakufunzi 169 kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, Mamlaka ya Wanyamapori TAWA pamoja na Mamlaka ya Ngorongoro, wakihitimu mafunzo ya jeshi usu, ikiwa ni muundo mpya wa kufanya kazi kijeshi kutoka uraia. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki akifunga mafunzo hayo yaliyofanyika kwa miezi mitatu, anawataka wahifadhi hao kufanya kazi kwa weledi katika kusimamia rasilimali hizo, huku akiahidi wizara kuendelea kuboresha mafunzo zaidi katika kupambana na ujangili.
Katika kipindi cha hivi karibuni Tumepiga hatua kubwa sana katika kupambana na ujangili, hasa ujangili unaohusisha tembo na nyara mbalimbali za serikali. Kwa moyo wa dhati ninapongeza jitihada zinazofanywa na wahifadhi kwa kushirikiana na wadau wote. Rasilimali na mikakati tuliyojiwekea ya kukabiliana na ujangili tuiendeleze hadi tumalize kabisa tatizo hili ambalo linapoteza rasilimali zetu za maliasili na hivyo kutuibia mapato ya taifa.
Kanisius Karamaga ni kaimu mkurugenzi wa idara ya wanyamapori Tanzania pamoja na kamishna mhifadhi wa TAWA Dr. James Wakibara wanazungumzia namna mafunzo hayo yalivyobadilisha mfumo wa utendaji kazi katika mamlaka za wanyamapori nchini.
Lakini pia ni matarajio kwamba tunaenda kuona ukakamavu, tunaenda kuona nidhamu inaongezeka, tunaenda kuona ujasiri, tunaenda kuona utii wa sheria.
Takwimu hapa zinaonyesha ni watu 1903 tayari wameshapita katika kituo hiki kwa mafunzo mbalimbali kwa taasisi mbalimbali. Utaona Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba kiutaratibu tumeshasogea.
Wake mkuu wa mafunzo kituo cha Mlele Enes Shayo pamoja na baadhi ya wakufunzi wanasema mafunzo yaliyotolewa yamelenga kubadilisha mwenendo wa kazi za kiraia na kuelekea jeshi usu.
Ni imani yetu sisi wakufunzi kuwa mabadiliko haya ya kufanya kazi kwa utaratibu wa jeshi husu yatatuwezesha kupunguza changamoto zinazoonekana au tunazopambana nazo hasa kwenye uadilifu.
Kwa chachu ya kuboresha nidhamu na kutujengea uwezo mkubwa katika kutekeleza majukumu yetu na kupelekea kufikia malengo ya kuhakikisha maliasili zetu zinakuwa salama wakati wote.
Adolf, TBC, Katavi.
Naam, na katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Raymond Mwangala amewaagiza watendaji wa umoja huo ngazi za wilaya na mikoa nchi nzima kuhakikisha wanaanzisha makambi ya vijana kwa ajili ya kuwapa elimu ya ujasiriamali na kujifunza uzalendo kwa nchi yao. Mwangala ametoa agizo hilo wilayani Bariadi wakati akifunga kambi ya mafunzo ya vijana 95 wa umoja huo yaliyofanyika kwenye kijiji cha Kasori. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Katibu Mkuu UVCCM Taifa Raymond Mwangala anafika wilayani Bariadi mkoani Simiyu kufunga kambi ya mafunzo ya vijana wa umoja huo yenye lengo la kuwafundisha vijana ujasiriamali, kujiajiri na kuwa wazalendo wa nchi yao. Mwangala amesema kuwa hadi kufikia Januari 2019 watendaji wote wa umoja huo kipimo chao kitakuwa ni mafunzo hayo, huku akiwataka vijana kuacha kulalamika na badala yake wafanye kazi hasa za kilimo.
Na haya ni maagizo kwa nchi nzima. Katibu yoyote wa wilaya, wa mkoa ambaye hajafanya mafunzo ya makambi wala watendaji wa ngazi yake ya chini, ajue nafasi hiyo ni nzito kwake, itabidi atafutiwe nafasi ya saizi yake. Hatutaki umoja wa vijana wa maneno maneno, tunataka vijana wa vitendo, kama sera ya Dr. John Pombe Magufuli, hapa kazi tu. Tunataka vijana wetu sasa muwe chanzo cha kuajiri watu wengine. Fursa ya kilimo ina utajiri mkubwa sana ndugu zangu.
Katibu wa CCM wilaya Bariadi Nicolaus Kasendamila akaeleza namna chama walivyojipanga katika sekta ya kilimo.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunataka tuisaidie idara ya kilimo kwa vitendo. Tumekubaliana kila tawi kulima ekari 2 za pamba za vijana. Ofisini kwangu tayari kuna tani 4 zimeshashushwa jana kwa ajili ya kuwapa vijana waende wakalime pamba.
Naye mwenyekiti wa UVCCM wilaya Bariadi akawataka vijana kutumia mafunzo waliyopata hasa katika kilimo ili waweze kujiajiri.
Vijana hawa wako tayari kushiriki katika matukio yote yale ya kijamii ambayo watahitajika. Wamefundishwa utiifu wa hali ya juu.
Baadhi ya vijana wakatoa maoni yao kuhusiana na mafunzo hayo.
Funzo tuliyofunzwa nimeyapokea, pia tumejifunza vitu vingi. Huko tuendako tutaenda kuyafanyia kazi. Kuna kazi ya kilimo, mbegu tumepewa, tutazifanyia kazi.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naam, na taarifa hiyo kutoka Bariadi mkoani Simiyu inakamilisha taarifa ya habari kwenye Jambo Tanzania awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni pale saa 1 kamili. Punde Mbozi Katala atakuwa hapa kuendelea na Jambo Tanzania.